Okay, a leader. Now we talked in general about the spiritual leader.
Kwa hiyo sasa hapa tulikuwa tunazungumza kiujumla kwa habari ya kiongozi wa kiroho.
I believe you now have an idea what leadership is, correct?
Kwa hiyo nafikiri sasa wote tayari tumeshakuwa tuna mtazamo mzuri wa kiongozi wa kiroho hasa ni nini, ni nani au ni nini.
Especially the difference between a natural leader and a spiritual leader.
Sana utofauti wa kiongozi wa kiasili na kiongozi wa kiroho manake.
Now I want to talk about how do we become leaders?
Lakini sasa nataka tuzungumzie tunawezaje kuwa viongozi.
How do we grow in leadership?
Tunaangazia tunawezaje kuwa viongozi ama tunawezaje kukua katika uongozi.
I mentioned that before, but mention again, a leader is first a follower.
Kama ambavyo nimeshasema mwanzo, lakini na sasa nasema tena kwamba kiongozi pia naye ni mfuasi.
Everyone who is leading today, at one point he was a follower.
Kwa hiyo hata yule ambaye unamuona ni kiongozi leo, kabla ya kuwa kiongozi naye alikuwa na kiongozi wake, kwamba naye alikuwa anamfuata mtu fulani.
This is very important for everyone to experience. What does it mean to follow?
Hii ni muhimu sana kwa kila mtu kufahamu kwamba ni nini inamaanisha nini unaposema mfuasi.
When you have followed someone or when you've been a follower, you can truly understand what it is to lead.
Kwa hiyo kama umeshakuwa ni mtu ambaye unamfuata kiongozi fulani ama na wewe ulishafuaswa, utafahamu kabisa kiurahisi ama kirahisi nini maana ya kumuongoza mtu.
Okay? A follower, a leader is a, before he is a leader, he is a follower.
Kwa hiyo kabla ya kiongozi kuwa kiongozi, anakuwa naye ni mtu ambaye anamfuata mtu, anayemfuata mtu au anaongozwa na mtu mwingine.
And if you have never been a follower, you can expect that God will set you into a place where you will follow a leader first.
Kwa hiyo kama wewe hujawahi kuwa katika hii nafasi ya kumfuata kiongozi, kwamba unaye kiongozi na unafuata maono yake, kama hujawahi kuwa katika hii nafasi, uwe na uhakika kwamba Mungu atakuweka juu ya mtu fulani ambaye atakuongoza manake.
And you should be okay with that. You should be okay being a follower.
Lakini unatakiwa kuwa tayari kwa wewe kuwa na kiongozi na wewe kuwa mfuataji wake ama unayemfuata.
You should be okay to be a follower for all of your life if necessary.
Ni lazima wewe ukubali kuwa tayari kufuata maono ya mtu hata katika maisha yako yote, manake kuwa mfuataji.
And actually, you never stop being a follower. You actually never stop to be a follower.
Lakini pia huwezi ukaacha kusema kwamba mi sasa nimeshakuwa kiongozi, mi sina kiongozi mwingine, ni mimi tu peke yake, haiwezekani.
Because even if we are leading, there's still someone who we follow.
Lakini hata kama si ni viongozi tunaongoza wengine, lakini bado kuna mtu ambaye bado tunamfuata na sisi.
Yeah, you understand? I'm a leader in Tanzania right now.
Kwa hiyo mimi ni kiongozi kule Tanzania bara.
And some of my team members are here.
Na mmoja baadhi ya watu kwenye timu yangu wako hapa.
But also I'm following.
Lakini pia mimi pia kuna mtu ambaye ninamfuata.
I have a leader in Overland.
Ninaye kiongozi katika timu ya Overland.
And I'm following the direction that I receive. I follow the wisdom that I receive.
Ninapokea hekima, mwelekeo,
and also the decisions.
Lakini pia na maamuzi.
There are certain things if my leader decides, I have to follow.
Kuna vitu kadhaa ambavyo kiongozi wangu ukiamua, mimi nahitaji kufuata tu.
Yeah. I'm a leader, but also I'm a follower.
Kwa hiyo mimi ni kiongozi, lakini pia na mimi pia ninamfuata mtu.
But also, no matter who is leading me or who I am leading, I'm a constant follower of God.
Lakini haijalishi ni nani ninayemfuata anayeniongoza ama ninayewaongoza, lakini kiuhalisia kabisa mimi ninamfuata Mungu.
Right? I'm always in a position of following God.
Mara zote nipo katika hii nafasi ya kumfuata Mungu.
I'm constantly following the direction of the Holy Spirit.
Ninakuwa ninafuata ule mwelekeo wa Roho Mtakatifu.
I'm always submitting under the Holy Spirit.
Kwa hiyo mara zote mimi ninajinyenyekesha ama ninajiweka chini ya Roho Mtakatifu.
One thing also to understand that A follower is not forced to follow.
Kwa hiyo na kitu kingine cha muhimu sana kufahamu, watu ambao sasa wewe unaongoza wale wa chini yako hawalazimishwi, yani huwezi kumlazimisha mtu akufuate.
There's different reasons why I follow, but it is a free decision that I make.
Kwamba kuna mambo kadhaa ambayo naweza nikasema yalinifanya mimi nifuate kiongozi wangu, ni yale maamuzi ambayo mimi mwenyewe nimeamua kwa uradhi wangu manake.
Yeah, and now also, especially in the setting of what we do as Overland,
Lakini sana katika sehemu ambayo tunafanya kama timu ya Overland,
we are freely submitting ourselves under the leadership of Overland.
kwa hiyo tunajiweka wenyewe chini ya uongozi wa Overland.
Right? We're submitting us as followers of the leadership.
Kwa hiyo tunajiweka sisi wenyewe kama wafuasi wa uongozi huo wa Overland.
Amen? Okay, a leader, before he is a leader, he is a follower.
Kwa hiyo kiongozi kabla ya kuwa kiongozi anakuwa mfuasi kwanza.
And then also there's different ways how we actually step into leadership.
Lakini kuna namna tofauti ambayo tunapiga hatua kuelekea katika uongozi.
One of them is, I have two ways for you.
Lakini ziko njia mbili ambazo mtu anaweza kuingia kwenye uongozi.
One of them is you are responding to a need.
Kwanza ni lazima ujibu hitaji, yani kwamba kunakuwa kuna hitaji alafu wewe ndo unakuwa jibu ya lile hitaji.
I remember a few weeks ago I came into the classroom
Nakumbuka wiki kadhaa zilizopita nilikuja darasani
and I asked David, "Hey David, who is the leader in your classroom?"
nikamuuliza Devi, nani ni kiongozi wako katika hili darasa?
He says, "There's no appointed leader.
Kwa kwamba hakukuwepo na kiongozi ambaye amechaguliwa kweli.
But we're trying, if someone sees a need, trying to jump into that."
Na nikasema tunajaribu kwamba kama kuna mtu anaona hitaji basi anaingia hapo.
And then I ask Ben, and he says, "Oh, David is stepping out many times as a leader.
Na akasema Devi yeye mara nyingi anachomoa kuwa kiongozi.
He takes responsibility."
Ndio eh? Unaingia sio? Unaingia kama kiongozi.
Is that true?
Ni kweli? Mara nyingi Devi anaingia kuwa kama kiongozi.
Okay, he sees a need and he says, "Okay, no one takes responsibility, I will take."
Kwa hiyo unaona kwamba hapa kuna uhitaji alafu mtu hamna mtu ambaye anashughulikia ili mimi nafanya.
A leader, he makes himself available when no one else is making themselves available.
Kwa hiyo kiongozi ni mtu mwenyewe ambaye anajiweka kuwa tayari anapatikana pale mtu ambao hakuna mwingine anayepatikana.
Okay, like he responds to something that needs to be done.
Kwa hiyo yeye anajibu katika kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika.
This is one of the ways that we can become leaders.
Kwa hiyo hii ndiyo njia ambayo tunaweza tukafanya.
Or we can step into leadership.
Na hii ndiyo njia ya kwanza ambayo tunaweza tukapiga hatua kwenda katika uongozi.
We know this beautiful, famous verse in Isaiah chapter 6,
Kuna mstari mzuri sana katika kitabu cha Isaya sura ya 6
where God speaks to Isaiah.
pale Mungu ambapo alikuwa anazungumza na Isaya
And he says, "Whom shall I send and who will go for us?"
na akawa anasema nani ni mtume na nani ataenda kwa ajili yetu?
And then Isaiah responds and says, "Here I am, send me."
Alafu Isaya anajibu anasema niko hapa nitume mimi.
Right? Like Isaiah hears the voice of God
Alisikia sauti ya Mungu
asking, is there anyone?
ambao Mungu anauliza, je, kuna mtu yoyote?
Someone is here who will go.
Mtu ambaye yuko hapa ambaye atakwenda?
Imagine God speaking to a crowd of people.
Sasa sikiliza, vuta picha, Mungu anazungumza na kundi la watu.
And there's one person, Isaiah.
Alafu mtu mmoja tu Hosea, Isaya I mean.
I go, I go, I go.
Kwamba ninaenda, ninaenda. Ninaenda.
Pick me.
Nichukue mimi.
I will take the responsibility.
Nitume mimi, nitachukua huu wajibu.
And this is also how God, not only picked Isaiah, but also other leaders because they were available.
Lakini sio tu kwa ajili ya Isaya, lakini hata viongozi wengine kwa sababu walikuwa wanapatikana, walikuwa wametoa nafasi wanapatikana.
God can use you when you make yourself available.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia pale ambapo utajiweka tayari wewe mwenyewe kwamba ukiwa unapatikana.
Sometimes God speaks to you about a need and you see something needs to be done about this.
Kwa hiyo Mungu anaweza akasema nawe kwa njia ya hitaji kwamba kuna kitu Mungu anakuambia kuna kitu kinatakiwa kufanyike kuhusiana na hili.
Some will say, is there anyone who can take care of it?
Alafu kuna wakati mwingine nasema, je, kuna mtu yoyote anaweza kuliangalia hili jambo?
And they sit down and wait for someone to take responsibility.
Alafu nakaa chini na kusubiria ni nani ambaye atachukua huo wajibu.
Someone change something in this country.
Kuna mtu fulani ambaye amebadilisha kitu katika hii nchi.
Someone come and fix the electricity problem.
Au mtu fulani anakuja na kutengeneza tatizo la umeme.
Yeah, we will cry out and we see the problem.
Tunaona tatizo, tunaanza kupiga kelele tu, tunalia.
But who is going to take care of it?
Nani ataenda kuliangalia hili jambo?
Who will be the one who says, I will make a difference. I will do a change?
Nani atakayesema mimi nitaweka tofauti, nitaweka mabadiliko?
There needs to be someone who says, I will take responsibility.
Kwa maana tunatakiwa tuwe watu ambao tunasema mimi nitachukua wajibu huo.
I will make a difference.
Mimi nitaweka tofauti, nitatengeneza tofauti.
And that can be something God is pointing out in your life, and you see something that no one else sees.
Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka kitu katika maisha yako ukawa unaona kitu fulani ambacho wengine hawakioni.
There was this pastor in New York,
Kulikuwa kuna huyu mchungaji kule New York, kule kwetu kule Marekani,
is leading an amazing kids ministry.
ambaye yeye alikuwa anaongoza huduma nzuri ya watoto.
And someone asked him one day, hey, you must have had like this amazing call of God, and now you are doing this amazing work. Tell us, how did you become who you are today?
Kwa hiyo alimuuliza, hebu tuambie umewezaje kuwa hivi ulivyokuwepo leo? Unaonekana ni mtu ambao ungekuwa na wito mkubwa sana wa Mungu na kufanya mambo makubwa na huduma kubwa.
And it says, you know what? One day I was driving my car.
Akasema siku moja nilikuwa naendesha gari yangu.
I was driving to my work,
Nikaendesha nikaelekea kazini.
and I saw on the side of the street there was this kid.
Nikaangalia pembeni katika barabara nikaona kulikuwa kuna watoto.
And was sitting there, and no one was with that kid.
Kwa hiyo na hakukuwepo na mtu yeyote ambaye alikuwa karibu na wale watoto.
And I realized I should stop and ask this kid, what are you doing here?
Na nikajisikia kusimamisha gari kwamba niwaulize kwa nini mnafanya nini hapa.
And then he stopped, approached this kid and asked him, what are you doing here?
Kwa hiyo nikaenda nikauliza watoto, mnafanyaje hapa?
And he says, I'm waiting for my mom.
Akasema ninamsubiria mama yangu.
And how long have you been waiting?
Akauliza mmekuwepo hapa kwa muda gani?
And he told him like a couple hours or days, I don't know.
Masaa kadhaa sasa yamepita.
And he realized that this kid was sitting there and no one approached it.
Kwa hiyo akaona yule mtoto amekaa pale lakini hamna hata mmoja ambaye anaweza kujibu kwamba anaweza kwenda pale, na hakuna mtu ambaye angeweza pale kumsaidia yule mtoto.
No one helped this kid. And he said to himself, I will be the one who's going to help it.
Lakini yeye akasema mimi nitakuwa mtu ambaye anaweza kumsaidia.
And then he found another one and another one, and now hundreds of thousands of kids have been influenced by his decision.
Akakutana na mwingine na mwingine na mwingine ambao ali say it again.
Hundreds of kids have their life have been changed because of this one instance.
Kwa hiyo kwa watu kama watoto 100 maisha yao yakabadilika kutokana na ili jambo ambalo alianza kulisikia akiwa ndani ya gari.
Okay? He saw a need and he responded to it.
Aliona hitaji na akajibu lile hitaji.
Also, telling this, I want to mention to you that we are not led by needs.
Lakini nataka kusema hili, hatuongozwi na mahitaji.
Okay? We are not led by needs that we see, we are led by God.
Kwa hiyo hatuongozwi na kile kitu ambacho tunakiona lile hitaji, lakini tunaongozwa na Mungu.
But God can point out a certain need to you.
Lakini Mungu anaweza akaweka hitaji fulani kwako.
He can speak to you about this child.
Mungu anaweza akazungumza na wewe kuhusiana na habari ya mtoto fulani.
He can speak to you about this people group.
Anaweza akakuzungumza na wewe kwa habari ya grupu la watu fulani.
He can speak to you about this village.
Anaweza akazungumza na wewe kwa habari ya kijiji fulani.
He can speak to you about your neighbor.
Anaweza kuzungumza na wewe kwa habari ya jirani.
And then the question is, are you going to respond?
Lakini sasa swali linakuja, je, wewe utajibu hilo hitaji? Je, utakuwa tayari kwa ajili ya hilo?
Or are you going to wait for someone else to come?
Ama utasubiri mtu fulani aje na kufanya?
Amen? Okay, and then the second way God can call us is He calls us directly. He speaks to us directly.
Lakini njia ya pili ambayo Mungu anaweza kutuita katika uongozi ni anasema na wewe moja kwa moja.
We see, yeah, specific.
Specific. Ni Kiingereza hivyo specific, eh?
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja, specific?
Moja kwa moja.
Yeah, direct.
One by one.
Direct.
Kiingereza hicho, eh? Jamani, moja kwa moja Mungu anaweza akakuita moja kwa moja, maana yake akasema na wewe kibinafsi.
We see that happening with David again.
Na tunaona hili lilitokea kwa Daudi tena.
God specifically chose David as king.
Kwamba Mungu kimaalum kabisa anamchagua Daudi kuwa kama mfalme.
Yeah, we see God anoint, he's been anointed to be king.
Na tunaona anapakwa mafuta kuwa mfalme.
I'm not going to go through all these instances, but God can speak to you directly.
Kwa siwezi kwenda katika mifano yote moja kwa moja, lakini Mungu anaweza akakuchagua maalum kabisa moja kwa moja.
I never wanted to be a missionary.
Sikutaka hata kuwa missionary mimi.
Yeah, I did not choose this.
Mimi sikuchagua hili.
I love it, but I did not choose it.
Napenda, lakini sikuchagua.
God told me.
Mungu aliniambia.
He says, Alex, if you want to do my will, you have to do this.
Akanambia, Alex, kama unataka mapenzi yangu basi unahitaji kufanya hili.
Okay, he said, I'm sending you, and if you want to do my will, you go.
Kwa hiyo kama unataka kufanya mapenzi yangu basi nenda.
Okay? All right, so these are the two ways we can step into leadership.
Kwa hiyo hizi ndio namna mbili ambazo unaweza tukapiga hatua katika uongozi.
It doesn't matter if you see a need and respond to it or if God calls you.
Haijalishi pengine umewekewa hitaji ukaliona ama umeitwa moja kwa moja,
Yeah, by the way, both is God calling you.
lakini kwa namna zote mbili ni Mungu anakuita.
But it all requires us taking ownership.
Lakini hii yote inatuhitaji sisi kuchukua ule umiliki, kwamba kusimama kwenye hizo nafasi
Okay, it could be where you say, if no one does it, I do it.
na kusema kwamba kama hakuna anayefanya hili mimi nitafanya.
I take responsibility. I don't need anyone to tell me to do it.
Nitachukua majukumu ya kulifanya hili, sihitaji mtu mwingine aniambie kwamba unahitaji kufanya, lakini mimi nafanya kwa sababu naona.
If I take ownership of the children's group,
Kwa kama mimi nikichukua nikipiga hatua ya kuingia na kuanza kufanya kwa ajili ya watoto,
I will not wait for someone to tell me to do a meeting every other week or every week.
kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataniambia nahitaji kufanya kikao au mkutano kila wiki.
I will be the one who says, yes, we will do it.
Mimi ndo nitakuwa mtu ambaye anasema ndiyo tutafanya.
I will be the one who takes care that it is healthy.
Kwamba mimi ndio nitakuwa naangalia katika namna bora manake iliyokuwa njema.
I'm the one who includes other people to continue to build this.
Na mimi ndio nitakayewahusisha watu kuendelea kujenga hii huduma.
I will spend hours praying.
Mimi nitatumia masaa kuomba.
I will be the one asking God to give me direction.
Ndio mimi nitakuwa ninaomba Mungu atupe mwelekeo.
I will be the one who takes out pesa and is ready to pay.
Na mimi ndio nitakuwa mtu ambaye nachukua mane kuwa tayari kwa ajili ya kulipa.
Hela, right? I will be the one who says, yes, I will pay.
Hela, money. Nitalipa.
I will not wait for someone to come and pay.
Sisubiri mtu fulani aje na kulipa.
I will work the extra hours.
Mimi nitatoa muda wa ziada.
If no one works, I will work.
Kama hamna mtu anayefanyia kazi, mimi nitafanyia kazi.
Okay? This is ownership.
Kwa hiyo ni kuchukua ule umiliki, kusimama kwenye hiyo nafasi manake.
If it's not me, then who?
Kama sio mimi ni nani sasa?
If it's not me, who?
Kama sio mimi ni nani?
You have to have this ownership.
Kwa ni lazima ufike katika sehemu ya umiliki, sehemu fulani unaimiliki, unasimama kwenye nafasi yako.
That's true leadership
Huo ndio uongozi wa kweli.
because you're not waiting for someone else to do it.
Kwa sababu wewe usubirii mtu fulani afanye.
Okay? This is important.
Hii ni muhimu sana.
It could be a vision that God gives you.
Inawezekana ikawa ni maono ambayo Mungu amekupa.
Okay, God gives you a vision. What are you doing with it?
Mungu amekupa maono, unafanya nini na hayo maono?
God gives you a vision for a church.
Mungu amekupa maono kwa ajili ya kanisa.
So are you waiting now for it to happen somehow?
Je, wewe unasubiri namna gani itokee tu, itokee vipi?
Yeah, I love what is happening in Bushangere, Pastor Daudi.
Mimi ninapenda kile ambacho kinatokea kule Bushegere kwa mchungaji Daudi.
I love what God is doing there because now we haven't built a church, but there's a church.
Sisi hatujajenga kanisa lakini liko kanisa.
Yeah, people they understood we don't have to wait for Alex to come and build a church for us.
Watu walikuwa hawajasema kwamba tumsubirie Alex aje kujenga kanisa hapa.
No, God has given us.
Mungu ametupa hii.
So we're going to do something.
Kwa sisi tutafanya kitu.
Right? So now, I've preached there like 2 weeks ago.
Nilihubiri pale kama wiki mbili zilizopita.
I loved seeing what happened there.
Ninapenda kuona kitu ambacho kinatokea pale.
Because there was an ownership.
Kwa sababu kulikuwa kuna huu umiliki
And now we see the fruit.
na tunaona matunda yake.
Okay, God can give you also a group of people, and then
Mungu anaweza kukupa kikundi cha watu, anaweza kukupa kijiji,
He can give you a village. And says, go and I give you this village. What are you going to do with it?
kwamba nenda, nimekupa hichi kijiji, utaenda kufanya nini na hicho kijiji?
Are you going to go and reach these people for my kingdom?
Are you going to go and make a difference in this village?
Je, unaweza ukaenda na kuleta tofauti kwenye hichi kijiji ama kuleta badiliko?
Are you going to go and share the gospel with the people?
Utakwenda na kushirikisha injili kwa watu?
So the question is, like, what are you doing? What has been given to you?
Je, sasa swali linakuja, unafanya nini kwa kile ambacho umepewa?
Okay? And there needs also to be a desire to lead.
Lakini lazima uwe una matamanio ya kuongoza pia.
Okay? You cannot reject leadership.
Huwezi ukakataa uongozi.
Okay? Like, don't reject what God has given you.
Usikatae kile kitu ama kupinga kile kitu ambacho Mungu amekupa.
Also, Paul says to Timothy,
Alimwambia Timotheo Paulo,
let's read this. 1 Timothy 3:1.
Timotheo wa kwanza 3:1,
He says, oh yeah. He says, if someone aspires to be a church leader, he desires an honorable position.
In verse
Verse 1. 3:1.
the first Timothy or the second 3:1.
1 Timothy 3:1.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema.
Paul says to Timothy that it's a beautiful thing to desire leadership.
Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo anamwambia Timothy ama Timotheo kwamba ni jambo jema kutamani kuwa kiongozi.
I want to encourage you, if there's a call for you from God
Kwa hiyo nataka nikutie moyo, kama upo wito wa Mungu kwako,
to step into leadership, don't reject it.
kwa hiyo usikatae wala usipinge, usikimbie,
Okay, don't run away. Okay? Embrace it.
ikumbatie.
And don't think that you're not able. If God chooses you, you are able.
Usifikirie kwamba hauwezi. Kama Mungu amekuchagua wewe, maana yake unaweza.
Okay? If God entrusts you something, it means that He has a provision for that.
Maana yake kama Mungu amekuamini katika hilo, maana yake anayo mahitaji juu ya hicho ambacho amekuitia.
So just see it as a gift and embrace it.
Kwa hiyo ona kama zawadi ile uliyopewa, alafu ikumbatie.
It will be a false humility saying, oh no, God, choose someone better.
Kwa hiyo itakuwa ni kama utii ama unyenyekevu wa uongo unaposema Mungu chagua mwingine, chagua mwingine.
Oh God, I'm not able to speak.
Mimi siwezi kuongea.
I'm not able to do this because I'm too weak.
Sina uwezo wa kufanya hivi kwa sababu mimi ni dhaifu.
But it's not true humility.
Kwa hiyo huo sio unyenyekevu wa kweli.
True humility will recognize what God has given you
Lakini ule unyenyekevu wa kweli ni kutambua kile kitu ambacho Mungu amekupa na kukikumbatia na kusema Mungu, kama ndiyo kitu ambacho nataka kufanya, ndiyo kitu ambacho umeniamini nacho, nitakichukua.
and embrace it and say, okay, God, if this is something you want to do, if this is something you want to entrust to me, I'll take it on. And I will do my best to be faithful.
Nitafanya kwa jitihada zangu zote kuwa mwaminifu.
I will love the people that you're giving me.
Nitapenda watu ambao unakwenda kunipa. Just a second. She gonna fail.
Oh, yeah, the chair is breaking, Julia. Your chair is breaking. Yeah.
Okay, you can change. Take another one.
Yeah, maybe.
That's one.
Yeah, these chairs are not very reliable. You see, if we define leadership as serving others,
Kwa hiyo tumefafanua uongozi kama kuwatumikia wengine,
right? When we said that the greatest one is the one who serves,
na tumesema aliye mkubwa ni yule ambaye anatumika, anawatumikia wengine.
then we should desire leadership because now we have an opportunity to serve.
Kwa hiyo maana yake ni bora ni tutamani kuwa viongozi, kwa sababu hiyo ni nafasi pia ya kutumika.
Now we have an opportunity to serve even in a greater measure.
Tena ni nafasi ya kutumika katika namna kuu manake.
Okay? If you say no to leadership, you
Kama ukisema hapana katika uongozi,
would even say, okay, I don't want to serve.
maana yake unasema kwamba sitaki kutumika.
Okay, what else do you want to do then?
Sasa ni kitu gani unataka kutumika nacho?
Okay, do you just want to, sit on the side and wait For Jesus to come back?
Je, wewe unataka ukae tu pembeni na usubirie Yesu arudi?
This is the question.
Hili ndio swali.
God wants you to become all that He has created you to be.
Yeye anataka wewe uwe vile ambavyo alikuumba uwe.
Okay?
Sawa?
And then I wanna talk a little bit about Moses again.
Lakini pia nataka kuzungumza kidogo kwa habari ya Musa.
And then let's go in Exodus chapter 3,
Kutoka sura ya 3, tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 3.
verse 11.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 11. Kutoka 3:11.
I want you to understand that we cannot look at our limitations when we are following the call of God.
Tunapofuata wito wa Mungu hatutaki kuangalia vizuizi vyetu ama vipingamizi.
Because you will never be the leader God is calling you to be if you are looking at what you are not able to do.
Sasa hauwezi kuwa kiongozi wa kiroho mzuri ambao Mungu anataka kumtumia kama utakuwa unaangalia vile vitu ambavyo huwezi kuvifanya.
We cannot look at ourselves with our natural eyes.
Kwa hiyo tutaki kujiangalia wenyewe katika macho ya nyama.
We have to look at ourselves through the eyes of God.
Lazima tujione wenyewe katika macho ya Mungu.
Moses, he was looking at himself the way he saw himself.
Say it again.
So Moses was seeing himself
Musa alijiona yeye mwenyewe
based on his own judgment.
kwa namna ambavyo alikuwa anajitazama. Alijiona vile ambavyo alikuwa anajitazama mara zote, jinsi alivyo imani kwa kawaida.
And also, I kind of understand Moses because like 40 years before God meets him, he had this calling in his heart, but he failed.
Na ninaweza nikamuelewa Musa kwa sababu miaka 40 alipokuwa ameitwa alikuwa na wito humu ndani, lakini alishindwa.
You remember Moses was among his people and he tried to protect one of the Israelites.
Na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anataka kumlinda ama kumtetea mmoja wa wana wa Israeli waliokuwa wanapigana pale.
I believe back then he felt the calling of someone who will rescue his people.
Manake nilikuwa nahisi kama pale ndipo alikuwa anasikia kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuokoa watu wake.
But he failed, and so he ran away, discouraged and thinking, okay, I'm just a mess.
Kwa hiyo baada ya hapo akakimbia akasema sasa huku nimeshaharibu huku.
But then God meets him again, and now the time is right for him to become the one that he thought he's going to be.
Lakini baadaye Mungu anakutana naye, alafu Mungu anafunua ama anamuonyesha ule uongo ambao yeye alikuwa anajifikiria ndivyo alivyo.
Unfortunately, Moses, he never recovered from his experience.
Kwa hiyo bado hakupata uponyaji ama hakupona katika ule uzoefu wake ambao alikuwa ameupitia.
And now God speaks to him about his calling, and Moses replies in a defeated way.
Kwa hiyo baada ya Mungu kumuita na akaanza kumwambia ule wito, bado Musa anajibu katika namna ya kushindwa kwamba hawezi.
Yeah, we see in verse 11,
Katika ule mstari wa 11 tunaona
Moses protested to God, "Who am I to appear before Pharaoh? Who am I to lead the people of Israel out of Egypt?"
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Yeah, one question you may ask is, who am I?
Kwa swali la kwanza pengine unaweza kuwa unajiuliza mimi ni nani?
I'm just from this small village.
Kwamba mimi ninatokea katika kijiji kidogo tu.
Who am I? I'm just a Tanzanian.
Kwamba mimi ni nani? Pengine mimi ni Mtanzania tu.
Who am I? I'm just the youngest kid from this amazing family.
Kwamba mimi ni nani? Pengine ni mtoto mdogo kabisa kutoka katika familia yetu.
Who am I?
Mimi ni nani?
Moses, he was struggling with his identity.
Kwa hiyo sasa Musa alikuwa anahangaika na huu utambulisho.
He was struggling in who he has been.
Na alikuwa anahangaika vile ambavyo alikuwa, yani kwamba anajiangalia yeye Musa yule yule wa zamani.
So we can struggle feeling not qualified enough.
Tunaweza tukawa tunahangaika kujitazama kuona kwamba hatufai Kuwa katika viwango fulani ama hatujafikia viwango fulani.
We may look at our history and say, there's nothing in my history that will qualify me to be a leader.
Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaangalia nyuma katika historia yako kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa una sifa za kutosha kuwa kiongozi.
You may look at others, even in this classroom, you will look at others. I'm not like Baraka. I'm not like, whoever you can look at.
Unaweza ukaangalia hata katika darasa hili ukasema, pengine mimi sio kama Baraka ama sio kama mtu mwingine yoyote. Unajiona kwamba wewe ni dhaifu manake.
And then you will think, oh, yeah, because I'm not like Baraka, I'm probably not able.
Kwa hiyo unapokuwa unajiona wewe sio kama Baraka, maana yake unaanza kujiona kwamba mimi siwezi, kwamba sina uwezo.
Moses thought in this moment that God picked someone wrong.
Lakini hata Musa alisema hivyo. Kwa hiyo Mungu akamuonyesha kitu fulani ambacho kilikuwa ni cha uongo, manake ni cha tofauti.
But see the response of God.
Angalia sasa majibu ya Mungu.
In verse 12 it says, I will be with you, and this is your sign that I am the one who sent you.
Ule mstari wa 12
When you have brought the people out of Egypt, you will worship God at this very mountain.
nasema akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, utamwabudu Mungu katika mlima huu.
He says, it doesn't matter who you are, it's all about who I am.
Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba haijalishi wewe ni nani, lakini nayo yenye umuhimu ni kwamba mimi ni nani.
It's about me and who I am and who is going with you.
Kwa hiyo inahusiana na mimi ni nani na nani anayeenda pamoja na wewe.
He says, I have chosen you, so this has to give you confidence.
Kwamba mimi nimekuchagua, hichi ndio kitu ambacho kinatakiwa kukupa wewe ujasiri.
You did not choose yourself, I chose you.
Sio kwamba umejichagua, nimekuchagua.
So God is telling Moses that as long as I am with you, you're the right person.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa kwamba zaidi kama niko pamoja na wewe basi wewe ni mtu sahihi.
Okay? And then there's another excuse that Moses has.
Lakini kuna jambo jingine ambalo Musa alikuwa analitumia kama kutoa radhi, maana yake kwa kuto kufanya kazi ya Mungu.
In verse 13,
Mstari wa 13.
it says, but Moses protested, if I go to the people of Israel to tell them, the God of your ancestors has sent me to you, they will ask me, what is his name? Then what should I tell them?
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Moses had this question, okay, God, you're with me, but who are you?
Kwa hiyo Musa alikuwa na hili swali, anasema Mungu uko pamoja na mimi, lakini sasa we ni nani?
And sometimes we can maybe even struggle to believe that God is the one who he says he is.
Wakati mwingine tunaweza tukawa katika changamoto ya kuhangaika kuuliza ama kutokuamini kwamba Mungu hasa ni nani.
We may ask ourselves, is God really able?
Alafu unaanza kujiuliza mwenyewe, hivi kweli Mungu anaweza?
Is God truly with me?
Je, kweli Mungu kabisa yuko pamoja na mimi?
Is that what he says true?
Ni kweli kila alichosema ni kweli?
And Moses, he had no relationship with God.
Kwa hiyo Musa hakuwa na mahusiano na Mungu.
So he was struggling with intimacy.
Kwa hiyo yeye alikuwa anapata shida hii ya ukaribu wa ndani manake na Mungu.
He was in a place here where he was not able to describe God well enough because he didn't know him.
Manake hakuwa na uwezo wa kumpambanua Mungu, kumfahamu Mungu vizuri kwa sababu hakuwa na huo ukaribu na Mungu.
And this is something that we need to know, that we have to have a relationship with God. We have to have an intimacy with God.
Kwa hiyo hichi ndio kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa kufahamu, tunahitaji kuwa na ukaribu na Mungu.
We have to find confidence in who He is. We have to have a real experience and knowing of who He is.
Ni lazima tuwe na ujasiri wa kufahamu hasa yeye ni nani.
God responds to Moses. He says in verse 14,
Mungu sasa anamjibu Musa katika mstari wa 14.
I am who I am.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Say this to the people of Israel, I am has sent me to you.
Kwa hiyo akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
You see, and I think God wants to give Moses the confidence to saying, I am who I am, and I will testify of me by myself.
Kwa hiyo maana yake Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Musa aende kusema mimi niko ambaye niko, nitakwenda kujidhihirisha mwenyewe, nitakwenda kujitambulisha mwenyewe kwao. Maana yake
We have to have the confidence that God is going to step out.
ni lazima tuwe na ujasiri ya kwamba Mungu ataingilia kati, kwamba Mungu atakwenda kuwa kweli,
That God is going to come true. That God is going to fulfill what He says He's going to fulfill.
Mungu atakwenda kulitimiza lile jambo ambalo amesema atalitimiza.
That God will defend His glory.
Kwa hiyo Mungu atalinda utukufu wake mwenyewe.
He's gonna testify of Himself.
Yeye atajithibitisha yeye mwenyewe, atajishuhudia yeye mwenyewe manake.
So as you step into leadership,
Kwa hiyo pale utakapoingia katika uongozi
you will see that God is going to come through.
utakuja kuona Mungu anaingilia kati.
You are going to see that God is going to open doors before you.
Kwamba Mungu atakwenda kufungua milango mbele yako.
You will see that God is going to put things into your hands that you cannot have by your own.
Utaanza kuona Mungu anaanza kuweka vitu katika mikono yako ambavyo haukuwa navyo wewe peke yako.
I promise you, you're going to see who God is.
Na nakuahidi kwamba utakwenda kumuona jinsi Mungu alivyo
Amen. His greatness.
Na ukuu wake.
Okay, let's continue. And the third excuse is in Exodus chapter 4,
Na jambo jingine linapatikana katika kitabu cha Kutoka 14 ambayo mstari wa kwanza, ambayo Musa bado anatoa radhi tu kwa kwamba hatafanya lile jambo la kuitikia ule wito.
verse 1. Okay, it says, but Moses protested again.
Kutoka 4:1.
What if they won't believe me or listen to me? What if they say, the Lord never appeared to you?
Musa akamjibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakunitokea.
We see that Moses, he was intimidated by the people God has called him to.
Kwa hiyo maana yake huyu Musa pia hakuwa na mahusiano na wale watu, alikuwa ametengana na wale watu ambao Mungu alikuwa amemuita kwenda kuwatoa.
And it can be intimidating to see this huge problem or to see the responsibility.
Say it again.
It can be very intimidating to see the problem.
I don't know.
Intimidating is to be afraid or feel like you're not big enough.
Yeah, I'm trying to connect the sentence from the place where I last translated and this.
Okay.
Jamani, sentensi ya mwisho tumesema Musa alitoa sababu ya kwamba Mungu ndo alimwambia Musa kwamba nenda kamwambia wana wa Israeli niko ambaye niko amenituma. Kwenye maelezo mwalimu akasema Mungu mwenyewe kana kwamba alikuwa anasema nitajishuhudia mwenyewe, nitajidhihirisha mwenyewe. Lakini sasa Musa pia maana yake kama Musa alikuwa anaangalia ukubwa wa tatizo kwa wana wa Israeli, namna ambavyo watakavyokuwa wanampokea baada ya kwenda, ndo anakuja kutoa sababu nyingine kwenye Kutoka sura ya 4. Kwa hiyo aliendelea kuangalia ukubwa wa tatizo ya kuto kufanya kile kitu ambacho Mungu amemuitia. Kiswahili kigumu jamani, bora Kiingereza.
Asante.
Amen.
Kiswahili kizuri.
Kigumu.
Kigumu?
Swahili is hard.
No, it's good. Okay. Yeah, he says that, so basically Moses was lacking confidence. He was worried.
Kwa hiyo Musa alikuwa na mashaka tu, alikuwa hana ujasiri. Alikuwa hajiamini manake.
We will not read this, but God says to him, what do you have in your hand?
Na ukiendelea kusoma hapa, Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako?
And then God gives him instructions of how to display the power of God.
Mungu akampa maelekezo Musa namna ya kudhihirisha nguvu za Mungu.
Basically, what God says to him, when I'm finished with what I want to do, believe me, they will trust me, it's going to come true.
Na akamwambia kwamba amini kile kitu ambacho nataka kufanya kitatimia.
So again, God is taking the eyes of Moses from the people to God.
Kwa hiyo sasa Mungu anatoa macho ya Musa katika kuangalia watu na ukubwa wa tatizo, anachukua macho ya Musa anayaweka kwamba niangalie mimi.
Believe me, it's easy to be intimidated if I think about all those things that may come my way.
Ni rahisi sana. Say it again.
I'm telling you, even in my position,
Hata katika nafasi yangu
it's easy to allow fear to come in,
ni rahisi sana kuruhusu hofu na mashaka
thinking about everything that is happening.
pale ninapokuwa nafikiria kwa habari ya mambo mengine yanayoendelea huko nje.
But if I put my eyes on those things instead of Christ, I will feel the fear.
Nikiangalia haya mambo mengine na nikaacha kumwangalia Kristo, maana yake hofu itaingia tu.
So I have constantly to go back and put my eyes on Christ.
Kwa hiyo maana yake nahitaji kurudi nyuma na kuweka macho yangu kwa Kristo,
Look at God, who He is, and not who I am.
kumwangalia Mungu jinsi alivyo na sivyo mimi nilivyo.
Amen?
Amina.
Okay, and then the next excuse.
Lakini jambo jingine ama sababu nyingine,
It's in verse 10, chapter 4.
ule mstari wa 10 sura hii ya 4.
He says, but Moses pleaded with God, with the Lord, "Oh Lord, I'm not very good with words. I never have been, and I'm not now. Even though you have spoken to me, I get tongue-tied and my words get tangled."
Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji. Yaani kama hapo ingekuwa kwenye Kiswahili chetu hapa unamuweka Manara. Sio msemaji. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
Yeah, Moses says, God, you chose a person who does not know how to speak.
Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu, wewe umechagua mtu ambaye hawezi kuongea ongea.
Okay. I don't even know how to preach.
Hata sijui namna ya kuhubiri.
I've never preached a sermon in my life.
Sijawahi kuhubiri hata ujumbe mmoja kwenye maisha yangu.
Even if I talk to one person, I start struggling.
Hata nikianza kuongea tu na mtu mmoja naanza kuhangaika.
God, you didn't choose correctly. This is definitely a mistake.
Kwa kana kwamba Musa anamwambia Mungu kwamba umekosea, hujachagua mtu sahihi, umechagua mtu ambaye hajui kuongea.
Moses felt not qualified, inadequate. He didn't feel like he had what it takes to be the leader.
Kwa hiyo Musa alikuwa anajiona mwenyewe hana kile kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa kiongozi.
He said, who is going to follow me if I'm not even able to speak?
Kwa hiyo akawa ni kama kwamba anasema nani atakanifuata mimi kama mimi sina tu uwezo wa kuongea?
You may feel this way. You may feel like, oh, hey, Alex, you want me to be a leader, but honestly, I don't know how to speak. I don't know how to preach.
Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi na wewe hivyo hivyo kwamba unasema Alex unatufundisha uongozi, nawezaje kuwa kiongozi na kati mimi hata kuongea siwezi? Unaweza ukawa unajihisi namna hivyo hivyo.
Alex, you want me to be a leader? I don't even know how to write.
Unaweza ukawa unasema sasa Alex unaniambia mimi kuwa kiongozi, mimi sijui hata kuandika.
I don't have what it takes.
Kwamba mimi sina kitu ambacho kinahitajika kuwa kiongozi.
But God has also a response to this.
Lakini Mungu pia analo jibu katika hilo swali lako ama hicho kizuizi chako.
He says to Moses in verse 11,
Katika mstari wa 11 Mungu anasema,
"Who makes a person's mouth? Who decides whether people speak or do not speak, hear or do not hear, see or do not see? Is that not I, the Lord?"
ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyie mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana?
God tells Moses, am I not the one who gave you the mouth?
Je, kwa maana nyingine Musa anamwambia, je, sio mimi ambaye nimekupa wewe kinywa?
Am I not the one who has given you speech?
Je, sio mimi ambaye nimekupa wewe maneno ya kusema?
Why wouldn't I enable you also to use it well?
Je, kwani mimi siwezi kukufanya wewe utumike vizuri?
God says, if I've given you something, I will enable you.
Kwa hiyo Mungu anasema kama nimekupa kitu fulani, maana mimi nitakuwezesha.
If I have given you the gift, I will also teach you how to use it.
Kwa hiyo kama nikikupa karama, maana yake nitakufundisha namna ya kuzitumia hizo karama.
If I given you your mouth, I will teach you how to speak.
Kama nimekupa mdomo, maana yake nitakufundisha jinsi ya kuzungumza.
So God is telling Moses, don't worry about what you cannot do.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, usiwe na mashaka na hofu juu ya kile kitu ambacho huwezi kukifanya.
I will enable you.
Mimi nitakuwezesha.
Just open your mouth.
Wewe fungua tu kinywa chako.
Say with me, just open your mouth.
Hebu sema pamoja nami, fungua kinywa chako.
Just open your mouth.
Fungua kinywa chako.
God wants you to use what He has given you.
Mungu anataka utumie kile kitu ambacho amekupa.
Doesn't matter how it sounds, how it looks like.
Haijalishi inaonekana vipi, itasikika vipi, itakuwaje.
Just use it.
We tumia tu hicho ambacho amekupa.
Okay, just use it.
Tumia tu.
Amen?
Jamani, amina.
Okay, verse 13.
Mstari wa 13.
Again, Moses says, "Lord, please send anyone else."
Akasema, "E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma."
Moses,
Kwenye lugha, just a second. Kwenye lugha ya Kiingereza inasema akamwambia Mungu atume mtu mwingine. Kwenye lugha ya Kiingereza Musa akamwambia Mungu tuma mtu mwingine. Kwenye lugha ya Kiswahili inasema mstari wa 14, 14, right? Akasema, "E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma."
yes, 13, 13. Yeah, Moses says, "God, please just take someone else but me."
Kwa hiyo kwenye lugha ya Kiingereza inatuambia vizuri wazi kwamba Musa akamwambia Bwana mtume mtu mwingine.
He says, "God, I mean, there must be someone who is better than me.
Kwa hiyo bado Musa anasema pengine kutakuwa kuna mtu bora kuliko mimi.
I'm probably not the best that you have."
Kwamba mimi sio bora.
But God doesn't care.
Lakini Mungu hajali kwa habari ya ubora wako au kutakuwa bora.
He chose you.
Yeye amekuchagua wewe.
So if He has chosen you, it doesn't matter if someone out there is better.
Kwa hiyo kama amekuchagua wewe, hata haijalishi kama kuna mtu mwingine ambaye ni bora kuliko wewe.
Now, don't look around you and try to convince God to use someone else.
Kwa hiyo usijiangalie mwenyewe alafu ukajaribu kumshawishi Mungu kumtumia mtu mwingine tofauti.
Accept what God has chosen.
Wewe kwanza ni lazima ukubali kwamba Mungu amekuchagua.
But the beautiful thing about God is,
Lakini kitu kizuri kuhusiana na Mungu kwamba kama bado hauko tayari,
if we are not ready, He will allow us to grow.
anatupa sisi fursa ya kukua.
Yeah, He will allow us to come into a place where we are ready.
Na anatupa sisi nafasi ya kuwa katika utayari manake.
And we see that God has put Aaron on Moses' side, right?
Na tunaona Mungu anamweka Haruni karibu na Musa.
Basically, what God says, "I will give you Aaron until you're ready.
Na kana kwamba Mungu anasema nitakupa Haruni mpaka pale utakapokuwa tayari.
You still have the calling, but until you're not ready, Aaron will be there."
Bado unao wito. Kwa hiyo kwa sababu hauko tayari basi Haruni atakuwepo hapo.
We see, of course, then later that Moses stepped out of the shade of Aaron into the leadership that God has called him to.
Kwa hiyo maana yake baadaye tunamuona Musa anapiga hatua kutoka katika kuwa na Haruni, lakini anasimama kuwa kiongozi mkuu.
Yeah? So, no matter what excuse you have, God will have an answer.
Haijalishi sababu gani uliyokuwa nayo, Mungu anayo jibu kwa ajili ya hiyo sababu ambayo unaiweka.
I guess the easiest thing is just to accept it.
Kwa hiyo jambo rahisi tu ni kukubali.
Just accept the calling that God has given you.
Wewe kubali kwanza katika ule wito ambao Mungu amekuitia, ukumbatie.
Embrace it. And don't look at yourself, look at God.
Usijiangalie wewe mwenyewe, muangalie Mungu.
What He is able to do.
Kitu gani ambacho ana uwezo wa kukifanya.
If you lack wisdom, ask for wisdom, the Bible says.
Kwa hiyo kama ni hekima, basi omba hekima, Biblia inasema.
If you don't know what to do, go and ask someone for advice.
Kwa hiyo kama wewe hujui kitu gani cha kufanya, nenda kwa mtu uliza ushauri.
If you feel overwhelmed, go and seek the Lord.
Kama unahisi kuchoshwa, nenda mtafute Bwana.
But don't give up.
Lakini usiache.
Just don't give up. Continue.
Usiache, endelea tu.
Continue.
Endelea tu.
Continue, and you will look back 10 years from now,
Endelea, endelea, endelea. Siangalie miaka 10 kutoka sasa.
and you will see what God has done.
Utaenda kuangalia, unapoangalia miaka 10 kutoka sasa huko nyuma, utaanza kuona kitu ambacho Mungu amefanya.
You will see those beautiful things that He used that you thought were weak, but He made them strong.
Lakini utaona zile sehemu ambazo wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria kwamba unaona kwamba ni dhaifu, lakini alikufanya uwe na nguvu katika hizo sehemu.
You will look back and remember, I know how it felt like. It felt like there was no way out.
Utasema ninakumbuka, sikuwa nafikiria hivi, niliona kwamba haiwezekani.
But I stayed.
Lakini niliendelea, sikuacha.
I didn't give up. I trusted God.
Nilimwamini Mungu na nimeona mpenyo.
And I saw the breakthrough. I saw how God has taken me from one place to the other.
Nimeona namna ambavyo Mungu amenichukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
I saw how He used this empty island where was no church, and now He has made a church.
Nimeona sehemu ambayo kulikuwepo hakuna kabisa kanisa, sasa hivi kuna kanisa.
So you saw that there were people dying in sin, and now they're alive in Christ.
Nimeona watu walikuwa wamekufa katika dhambi na sasa hivi wamekuwa wazima katika Kristo.
I remember how I struggled with this person. I was praying for healing.
Ninakumbuka nilikuwa nina tatizo, nilikuwa namuombea mtu ambaye anaumwa kwa ajili ya uponyaji na hakuna kilichotokea, lakini niliendelea.
Nothing happened. But I continued. And God came through and this person was healed.
Lakini Mungu ni kweli na huyu mtu alipona.
You will look back and see those moments where you could have given up, but you didn't.
Kwa hiyo utaangalia nyakati zilizopita na ukaangalia kwamba kulikuwa kuna nyakati ngumu, lakini hukuacha na uliendelea kufanya.
You will see that in moments where you're weak and you just trusted God and He is giving you strength.
Utakumbuka sehemu ambayo ulikuwa ni dhaifu na ukamwamini Mungu na Mungu akakupa, akakuwezesha, akakupa nguvu.
You remember those moments where you start speaking and you spoke nervously and what you said was not even correct, but you saw how God used that to touch someone's life.
Utakumbuka kipindi ambacho ulikuwa unaongea kwa uoga na ukazungumza maneno ambayo pengine hayakuwa sahihi sana, lakini bado Mungu alikutumia kwa namna kubwa zaidi.
Amen? So God is going to take your life
Kwa hiyo Mungu atakwenda kuchukua maisha yako
and He is going to use it for His glory.
na atayatumia kwa utukufu wake.
But we have to know that we have to give ourselves to the process.
Lakini ni lazima tujiweke wenyewe katika huo mchakato.
Allow yourself to grow.
Kwamba jiweke mwenyewe ama jiruhusu mwenyewe kukua.
Allow God to do in your life what He needs to do.
Kwa hiyo ruhusu Mungu afanye kitu katika maisha yako ambacho anataka kufanya.
If He says, go and serve for another 10 years, go and serve for another 10 years.
Kwa hiyo akikwambia nenda ukamtumikie mwingine miaka 10, nenda na umtumikie mtu kwa miaka 10.
If He says, now it's time to go, go.
Kwa hiyo akikwambia sasa ni muda wa kuondoka, ondoka.
So just allow God also to develop you into a great leader.
Kwa hiyo mruhusu Mungu akukuze wewe katika uongozi mkuu, manake kuwa kiongozi mkubwa, mruhusu Mungu akukuze.
Amen? Okay, I think I finished here.
Nafikiri nimemalizia hapa.
And I will just pray for us, and then you'll be released to